Kaunti ya Garissa, moja kati ya kaunti kame nchini, kwa muda ilikabiliwa na changamoto la ukahaba wa maji, swali ambao huibua mseto miongoni mwa wakazi kila mara linapotajwa kutokana na shida na bugdha ambazo wenyeji wanakumbana nazo kila kukicha. Lakini sasa kuna nuru na matumaini ya kuzika changamoto hilo katika kaburi la sahau. Kaunti ya Garissa wakiandamana na idara ya USAID waliweza kuzindua sekta ya maji Garawasco itakayowahudumia watu mashinani. Katibu wa kaunti Abdi Sheikh alisema kuwa uzinduzi huo ni wa maarufu na itaweza kubadilisha maisha ya watu wengi hapa Garissa.
The county government also recognizes that Kenya Rapid directly complemented the government projects prioritized in the 2018-2022 CIDP, which is a 5-year program. Under this partnership, the county resources developed the primary infrastructures, therefore laid foundations on which Kenya Rapid expanded or improved to reach larger population. This has set a good example and will pursue in line with USAID motto of a journey to self-reliance. The just concluded joint work plans between the county and USAID programs strengthens journey to self-reliance approach because this will ensure integration and leveraging of investment across board.
Waziri wa maji Issa Oyo pia alipopanda jukwaa alisema kuwa kwa kipengele cha maji 2018 ambaye iliweza kufanikishwa kwa usaidizi wa Kenya Rapid itaweza kuwasaidia kwa utawala wa serikali ya kaunti kwa eneo bunge zake bila tatizo.
It's one thing to develop water infrastructure, but it is also another to really sustain this water infrastructure. And this has been the challenge of the people of Northern Kenya and also the people of Garissa County. For the last 3 years, the County Department of Water was using more than 20 to 30% of its annual budget maintaining existing water infrastructure. So we've realized, together with our partners and donors, we've realized that this is not really sustainable. That we use 30% of our annual allocation to sustain existing water infrastructure, while we know we have community-based groups, informal community-based groups managing this water infrastructure, collecting revenues, but again, they are not accounting for these finances that they collect.
Yusuf Mahatabdi, Runinga ya Alpha, Garissa.